Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa tafu, lakini tumeweza kutengeneza nafasi dhidi yao, wao wameweza kutengeneza nafasi moja na kutuadhibu. Kwa sema mechi ilikuwa nzuri, tumepoteza tu bahati mbaya.
Kwenye michuano hii kitu gani ambacho mmeondoka nacho kama wachezaji? Kumbuka tuna AFCON pia mbeleni, tunakutana na timu ngumu pia.
Nilichotoka nacho ni kama fundisho ili kunijenga kuelekea kwenye AFCON. Yeah.
Ugumu wa michuano hii ulikuwa kwenye sehemu gani na changamoto ambazo mlikutana nazo?
Kwenye mbinu, walimu wanashindana mbinu. Leo tumeweza kucheza na watu ambao wana mbinu nzuri na sisi tuna mbinu nzuri, kwa hiyo tumeweza kupoteza, lakini sio mwisho wetu, tutaendelea kujiandaa kwa michuano mingine.
Mashabiki wape neno lolote la faraja.
Bwana, mimi nawapenda sana, wametupa sana power. Naamini wao hakuna yani kama wao. Mimi naamini hakuna kama wao.
Shukrani sana. Katika hatua ya nusu fainali, tuambie, umekuwa kapteni kwenye michezo yote, umeiongoza timu ya taifa ya Tanzania. Ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Morocco?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu Morocco ni nchi ambayo inafanya vizuri kimpira na sisi kama wachezaji tulipambana kwa asilimia zote kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri, lakini tunachoamini leo haikuwa kwenye upande wetu. Ukizingatia tuliweza kupata nafasi lakini tulishindwa kuzitumia, na ukiangalia wenzetu wamepata nafasi hiyo hiyo moja na wameweza kuitumia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ilifikia hatua ya mwisho leo katika michezo. Kwa hiyo tunashukuru hapa tulipoishia na tujipange katika mashindano mengine.
Wakati mnatoka half time ilikuwa bila bila, kitu gani mlizungumza kuhakikisha kwamba mnaendelea kujilinda ukiwa beki pia, lakini pia kufanya vizuri pengine hasa katika magoli?
Kikubwa ni kwenda kufanya vizuri katika kipindi cha pili na kuweza kuzitumia nafasi ambazo tulishindwa kuzitumia katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kama wachezaji tulirudi na morali ili kuweza kufanya vyema, lakini haikuwa upande wetu.
Ni kwa namna gani mnajutia pengine kwenye robo fainali hii kupoteza nafasi pia?
Mpira ndivyo ulivyo, lakini tunaendelea pia kujifunza kwa sababu tulipata nafasi katika kipindi cha kwanza tulishindwa kuzitumia, wenzetu kipindi cha pili wamepata nafasi moja wameweza kuitumia.
Mashabiki wape neno lolote la faraja, walijitokeza kwa wingi kusupport.
Kiukweli tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakutusupport toka mchezo wa kwanza, ni kitu kizuri, sisi tunawashukuru sana, lakini tunachowaomba waendelee kutusupport na kuna mashindano mengine yanakuja, kwa hiyo tunaomba support yao.
Shukrani sana. Ulikuwa mgumu kiasi gani saves ulizozifanya, lakini pia kwa upande wenu mmejisikia?
Mchezo ulikuwa mgumu na kila mtu ambaye katizama mchezo ameona kwamba ni mchezo mgumu, sio mchezo rahisi. Mechi ya wanaume hata ucheze na mtoto, mechi inakuwa mechi tu. Na ndo kama walokuja uwanjani na ambao wametizama kwenye TV wameona ugumu wa mechi, na tunashukuru tumecheza mechi bila mtu kupata matatizo. Hilo ndo ambalo yani tunashukuru kwa hilo.
Pengine Morocco ni wapinzani wa namna gani, namna ambavyo pia walikuwa wanakuja kasi, walikuwa
Hamna ambaye alikuwa hajui kama Morocco ni wapinzani wagumu. Ila tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, wameweza kutuwini goli moja kwa mistake ambayo imetokezea ndogo tu. Kwa hiyo tugange yajayo.
mmefanikiwa pia kufanya vizuri kwenye baadhi ya nafasi ambazo walikuwa wanazipata. Pengine siri ni nini ya Yakub kufanya vizuri kwenye michuano hii mpaka sasa? Ni moja ya magolikipa ambaye ameruhusu goli chache sana kwa wingi.
Siri ni kujitunza mwenyewe kama mchezaji na kufanya mazoezi kwa bidii ambayo mwalimu anahitaji, na mwalimu anakufunza mazoezini ili uende ukacheze vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo anapokupa maelekezo yake ukiyafuata, ukiongeza na yako yaliokuwa mazuri, unaweza kuperform vizuri tu uwanjani.
Mashabiki,
Yakub, mashindano haya yameandika historia gani kwenye maisha yako ya soka na kitu gani unajivunia hasa?
Najivunia kwa sababu ndo mara yangu ya mwanzo kucheza mashindano haya, ila nashukuru Mungu ameninyoshea. Ni mechi ya tano, nimeruhusu magoli mawili, sio mbaya, ni performance nzuri. Nashukuru kila siku zinapoenda nazidi kujifunza baadhi ya mambo, napanda.
neno kwa mashabiki, mashabiki, neno pengine la faraja ambao wamekuja kuwa support.
Tarajia mazuri. Ha? Neno kwa mashabiki, kwanza nawapa hongera kwa kutusapoti, maana bila wao hatuwezi kwenda. Na waendelee kutusapoti kwa sababu timu ya taifa haifi leo, inaendelea kuwepo siku baadhi ya siku. Kesho kutwa kambini tena kwa ajili ya kombe la dunia kupambania. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, bila wao hatuwezi kwenda kabisa.